Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Akimwomba samaki atampa nyoka? Basi kama ninyi mnapenda mema na hamtaki mabaya, hivyo ndivyo sisi tumeapa kukupa yale yote mazuri kutokea Fountain Gate Academy Tanzania. Na kama kawaida, ungana nami Ruqayya bintu Ambugita kukupitisha kwenye matukio yote yaliyojiri wiki hii kupitia FGA TV ikiruka pale Azam Sports 1 HD. Na yaliyojiri wiki hii ni zogo la mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club ambao ulikuwa gumzo kabla na baada ya mchezo wenyewe. Utasikia tambo na vitisho kutoka timu zote mbili na mbwembwe za mashabiki baada ya mchezo. Malkia wa Babati na Dodoma, Fountain Gate Princess, jasho linazidi kumwagika kwenye uwanja wa mazoezi kuvutia kasi ligi kuu ya wanawake. Mahafali ya kibabe iliyofanyika pale Dar es Salaam, huku Kids Soccer Program pale Dodoma ni chereko chereko tu. Baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza tukiwa nyumbani dhidi ya Mbeya City, muda nao ulikuwa ukikimbia kwa spidi kali kama kishandu aliyekuwa simu barabarani. Ratiba iliyokuwa ikigonga hodi mlangoni mwetu ilikuwa ikiwahusu Simba kucheza na sisi wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani Mkapa Stadium. Kocha Dennis Kitambi na wasaidizi wake waliamua kujipa muda mwingi wa maandalizi tukiwa Babati ili timu iweze kusafiri siku mbili kabla ya mchezo, ikiwa na maana ya kwamba ipate siku moja ya maandalizi tukiwa Dar es Salaam. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Timu iliondoka Babati alfajiri ya Septemba 23, hesabu zikisema Septemba 24 timu ifanye maandalizi mepesi ikiwa Dar es Salaam kabla ya kuwavaa Simba Septemba 25 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya safari ya masaa kadhaa, timu iliwasili jijini Dodoma na ikapata muda wa mapumziko na kupata chakula cha mchana. Bahati iliyoje sasa, wakati timu ikifanya maandalizi ya kupata chakula Dodoma, isivyotarajiwa ilikutana na msafara wa msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate, Msafiri Mjingo, afisa mtendaji mkuu wa shule za Fountain Gate, Bi Dorothy, meneja rasilimali watu Esther Masi na msimamizi wa ubora ndani ya Fountain Gate Academy, Lespicas Francis, ambao walikuwa wakitokea makao makuu ya Fountain Gate Academy Dodoma wakielekea huko wakujuako. Hawakusita kusimama mara baada ya kuona basi la timu yetu na wachezaji wetu. Wote kwa pamoja hawakuwa wajivuni wa kuwapa salamu wachezaji na kupata muda wa kutambulishana na kupeana maneno mawili matatu ya faraja na heri kwenye majambo yetu.
My manager. Hello. How are you? How are you? Fine. Good, I'm good. Welcome. Thank you. Asante.
Baada ya salamu hizo na utambulisho mfupi, msafara huo ukaendelea na safari zake, huku wachezaji wakipata nafasi ya kutafuna kile ambacho waliona kinayafaa matumbo yao kwa wakati huo. Wakatafuna kuku wa kuchoma, mishkaki, wale wa ugali nyama na wale maharage, na hata wale wapenda chipsi hawakuwa nyuma. Na kocha mkuu wa timu yetu ya vijana Abu Junior alipopata taarifa kuwa timu imesimama kwa muda Dodoma kwa ajili ya mapumziko, naye hakusita kutoka nyumbani kwake na kuja kuwasalimia vijana wake ambao kwa sasa wapo timu ya wakubwa. Baada ya mapumziko haya ya muda mfupi, na hatimaye safari iliendelea. Sasa ilikuwa ni mwendo wa takribani masaa 8 kutoka Dodoma na kuitafuta Dar es Salaam. Wahenga waliosema kuwa safari ni hatua waliona mbali sana, kwani safari ya masaa 8 kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam iligeuka kuwa ni ya masaa 12, na hiyo ni kwa sababu ya changamoto za barabarani, tukianza na foleni za hapa na pale na hata usumbufu kidogo wa basi letu tukiwa safarini. Uzuri wa safari ni kufika. Kwa uwezo wa Mungu, timu ilifanikiwa kukanyaga ardhi ya Dar es Salaam ikiwa salama, na asubuhi iliyofuata ilikuwa ni siku ya kocha na nahodha wa timu kutimiza takwa la kikanuni la kuongea na wanahabari siku moja kabla ya mchezo. Kocha Dennis Kitambi na nahodha Jackson Shiga wakatimiza takwa hilo, na wakati maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu yanafanyika.
Jambo moja ambalo nilipendezwa nalo hususan kwa upande wetu ni kwamba kadri iwezekanavyo ambapo fursa iliruhusu katika mchezo tulikuwa tunajaribu kucheza kwenda mbele. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa katika pre-season. Kwa katika mechi zile ya Mbeya City hilo tuliona kwamba kuna maendeleo. Kilichobaki sasa ni kwamba zile nafasi ambazo tunazitengeneza basi inatubidi tuweze kuzitumia, hususan ukizingatia mchezaji, yani mpinzani ambaye tunakutana naye kesho, Simba. Sidhani kama tutaweza kuwa na nafasi nyingi kama vile tulivyozitengeneza dhidi ya Mbeya City. Hivyo ni muhimu kutilia mkazo kwamba tuzitumie zile nafasi ambazo tunazipata.
Sisi kama wachezaji wa Fountain Gate tupo tayari kwa mchezo wa kesho na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika jijini Dar es Salaam tukiwa salama, lakini pia maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na mwalimu wetu pamoja na benchi lake la ufundi yamekamilika na tupo tayari kwa mchezo wa kesho na wategemee mazuri. Maandalizi ni makubwa na uongozi wetu umefanya kadri pale wanavyoweza, na nadhani kila mtu atajionea kile ambacho tumekusudia kufanya msimu huu.
Habari zilikuwa nyingi nchi nzima juu ya status ya kikosi chetu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ile changamoto yetu ya kimfumo wa kimataifa wa kuingiza wachezaji wapya ilikuwa bado haijapata suluhisho. Na habari zilizoenea ni juu ya idadi ya wachezaji ambao walikuwa wanakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Wapo waliosema tutacheza 8 uwanjani, wapo waliosema tutacheza na wachezaji 10 pekee na kadhalika. Na hapo sasa ndipo zilipoibuka tambo za wasemaji, afisa habari wetu Isa Mbuzi na yule wa Simba Ahmed Ali. Kila mmoja alikuwa anavutia upande wake. Ahmed alitupa kijembe kwa Fountain Gate kuwa hatuna wachezaji, huku Isa Mbuzi naye akitupa kijembe kwa Ahmed kuwa timu yao haina kocha.
Kwenye wachezaji 10, wachezaji 8 ni wa ndani.
Okay.
Wawili ni magolikipa. Nakupa siri.
Okay.
Kwa sisi tunaweza tukaamua kipa mmoja tukampa namba 9 pale akacheza, ni mwendo wa kuwang'ang'ania mpaka kieleweke. Kwanza nimependezwa na namna ambavyo umewaita mashabiki wengi wa Simba kesho, waje washuhudie namna ambavyo tunamng'ang'ania Simba kwenye mchezo wa kesho, na hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa.
Sawa.
Kwa sababu mioyo ya wachezaji wetu imeshakufa kwenye huu mchezo. Kwa hiyo jambo pekee ambalo litatuokoa ni kuhakikisha hatufi kinyonge. Lazima tufe na mtu. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wetu wa Fountain Gate, kwa sababu mkitoka nyinyi sisi ndio tunafuata kwa mashabiki wengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo na mimi pia nitumie fursa hii mashabiki kaka.
Mashabiki wanafunzi. Sawa.
Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii na fursa hii pia kuwaita mashabiki wa Fountain Gate ambao mpo Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine, jitokeze kwa wingi tuje tumng'ang'anie Simba vizuri. Ni mwendo wa mazombi tu na tutaongea na Mbosso ili atuwazime, atupe siri ya wale ambao waliingia nao kwenye Simba Day, kwamba ilikuwa kuwaje ili na sisi tumng'ang'anie mtu.
Jioni ya siku hii, baada ya kumalizana na mambo ya press, timu ilipata wasaa wa kufanya mazoezi mepesi kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, Dar es Salaam.
Hii ni picha au nini? Video.
Septemba 25 ni siku ambayo Tanzania ilikuwa ikisubiri kwa hamu kuona nini kinakwenda kutokea kati ya Fountain Gate yenye wachezaji 9 inayocheza dhidi ya Simba Sports Club iliyotimia na iliyoitangazia dunia ya mashabiki wake kuwa wanakwenda kuanza ligi rasmi. Kila mtu alikuwa anasema lake. Wapo baadhi waliamini kuwa mfungaji bora wa msimu atapatikana kwenye mchezo huu, wakiwa na maana ya kwamba Fountain Gate tutafungwa mabao kuanzia 10 na kuendelea na atapatikana mchezaji mmoja ambaye atafunga mabao kuanzia 5. Lakini walisahau ya kuwa ukiwa unajisifu una mbio, unapaswa umsifu na anayekukimbiza. Na mchezo wa soka ni sayansi ambayo Kuna wakati inakupa majibu ya kutatanisha sana. Vijana waliondoka kambini majira ya saa 11 kuanza safari ya kuelekea Benjamin Mkapa Stadium. Timu iliwasili salama uwanjani hapo baada ya mwendo wa takriban dakika 30 kutokea hotelini. Uwanja wa Mkapa ulikuwa na watu wengi wenye jezi nyekundu na nyeupe wakiwa na shauku ya kutaka kuiona timu yao ikifanya kufuru, maana walikuwa na uhakika kuwa ushindi lazima utapatikana tu. Baada ya kila timu kupata muda wa kufanya maandalizi mepesi kabla ya mchezo, hatimaye saa 1 juu ya alama mchezo ukawa umeanza.
Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate.
Kila sekunde, kila dakika, kila matukio yalikuwa ni sehemu ya kusubiri historia ya nini inakwenda kuikumba Fountain Gate, na haikuchukua muda sana, kwani dakika 5 tu zilitosha kabisa kwa Simba kuandika bao la kwanza kwa mpira wa kona. Bao hili la mapema kwenye mchezo huu liliwaaminisha watu wengi kuwa ile dhahama ya mabao mengi inakwenda kutimia, lakini mpira ukawa umefanya kazi yake, kwani ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba walijikuta wanafunga mabao mawili tu, na haikuwa kinyonge, kwani hata vijana wetu walitengeneza nafasi kadhaa. Kama kungekuwa na utulivu kidogo, pengine mchezo ungeenda mapumziko kwa matokeo ya mabao 2-1 au 2-2.
Kabisa anaondoka, amelipa ile Eli Mokono. Eli Mokono mpira pembeni, anajaribu Hassan Mei, mpira anaopeleka nje. Hassan Mei wamekwenda kuonesha kitu gani ambacho wako nacho wakiwa na mpira. Shomari Kapombe kaingia mzima mzima, akaambiwa unaweza kupata sikukuu hiyo kutoka kwa Eli Mokono. Lakini mpira ambao ulipigwa na Hassan Mei umekwenda mbali kabisa na lango la Musa Kamara. Anampunguza mtu ndani ya box, bado tengo ile mpira nje, kulandana, mpira ambao unakwenda nje. Amejaribu Abdallah kulandana. Mudrik Shehe alipunguza kisha kaset. Mpira ambao ulipigwa vile vile ulivyokwenda na Abdallah kulandana ulijaa kwenye mguu, lakini hesabu hazikwenda ndivyo alivyohitaji. Eli Mokono jaribu kuficha mpira, Eli Mokono anapambana bado kunayo, Eli Mokono akwenda nje. Eli Mokono akifanya vyote hivyo kisha kaseti ule mpira ambao unakwenda nje. Umepigwa mpira ule ambao ulikwenda nje, lakini anapewa tena Nabi.
Sasa ikawa inasubiriwa kuona labda Simba watarudi na hasira kama wamejeruhiwa kwenye dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini wapi bwana, kipindi cha pili kilikuwa kigumu zaidi kwao kuliko kipindi cha kwanza, na walishuhudia wakifunga goli moja tu kwenye dakika zote hizo. Kumbuka, Fountain Gate tuliingia kwenye mchezo huu tukiwa na wachezaji 13 tu. Wachezaji 11 walianza kwenye kikosi cha kwanza na wachezaji wawili walikuwa bench. Kwenye hao wachezaji wawili, mmoja ni mchezaji wa ndani na mwingine ni golikipa. Hivyo dakika zote 90 za mchezo sisi tulifanya badiliko la mchezaji mmoja tu, huku kipa akisubiri kwenye benchi kama kuna dharura ya golini inaweza kutokea. Mchezo ulimalizika kwa ushindi wa magoli 3-0. Haikuwa jambo zuri kwa sisi kupoteza mchezo huu, kwani ilikuwa ni mechi ya pili tunapoteza, na kwa ligi yetu ilivyo sio afya kuangusha alama 6 kwenye mechi za mwanzoni. Lakini angalau tulionyesha ubora wetu kwenye mchezo huu, yaani haikuwa kinyonge. Mashabiki wa Simba walifurahi kwa shingo upande. Kwetu yalikuwa ni zaidi ya mafanikio kwa kuwa tuliweza kuonesha mpira wa miguu namna unavyopaswa kuzungumza. Hata msemaji wetu alipata cha kuzungumza mbele ya Watanzania na mashabiki wa Simba kuwa kama timu yetu ingekuwa imekamilika, basi huenda mashabiki wa Simba wangetoka wakiwa wamenuna. Na hata alipokutana na msemaji wa Simba Ahmed Ali, alimpa ujumbe wa kuwa wameshinda kwa tabu na tunawasubiri Babati.
Sio kinyonge.
Ah, ndio ile kwa tabu.
Kwa tabu. Au unasemaje sema?
Hongereni, mmejitahidi.
Timu umeiona?
Timu unayo.
Na pale tulikuwa tuko pungufu. Usisahau kuambia Watanzania. Kama tungekuwa tumekamilika Pengine usingekuwepo mpaka muda huu hapa.
Yaani kwamba
angekimbia.
Sasa unajua bana, shida sio vitu vya kujivunia. Nyinyi kafanyeni usajili.
Shida imeisha.
Shida imeisha.
Shida imeisha.
Kwa timu yenu imekamilika.
Timu yetu imekamilika.
Vizuri, tuendelee kushindana.
Basi sisi tunakusubiri Babati.
Nakuja kwa raha.
Karibu sana.
Nakuja kwa raha.